My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your
Huo ni wito binafsi. Ndio maana wingu la Kristo liko juu yake. Pumzi ya Mungu iko juu ya huyu mtu, kwa sababu Mungu amemuita binafsi. Kuna wito binafsi ambao unamuita. Oh, kwa hiyo mafuta yanayoachiliwa hayawezi yakachiliwa mafuta ya kikawaida kama mafuta ambayo yaweza achiliwa juu ya kila mtu. Haya ni mafuta binafsi yanayoachiliwa kwa ajili ya wito binafsi. My Jesus. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Fanya kazi yako. Nimekupisha e Bwana, wewe ambaye una kanisa, wewe mwenye kanisa, wewe mwenye huduma hii Bwana, ninakupisha, fanya wewe, fanya. Fanya ulichokusudia. Fanya kwa huyo mama, fanya kwa huyo baba, fanya kwa huyo msichana, fanya kwa huyo mtoto, fanya kwa huyo mtoto, fanya kwa huyo dada, fanya kwa huyo dada, fanya kwa huyo dada, fanya kwa huyo baba, fanya kwa huyo mama, kwa huyo mama, kwa huyo mtumishi, fanya. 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 Kwa huyo mtumishi, fanya. Fanya. Hallelujah. Je laisse faire Messiah. Yes, Lord. My God. Sema tu. My Jesus. Kuna kitu kinafanyika. Baba, nauliza ile pumzi ipite ndani ya huyu mtu. Hiyo pumzi ikafurike kwake. Hiyo pumzi ikafurike. Hiyo pumzi ikafurike sasa. Ikafurike sasa. Ikafurike sasa. Ikafurike sasa. Kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye shingo. Ikafurike tena. Ikafurike. Hiyo pumzi, pumzi, pumzi. Pumzi, pumzi. Pumzi ya Kristo. Pumzi ya Roho wa Kristo. Pumzi ya Roho wa Kristo. Yes. Inafurika. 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 Pokea Roho wa Kristo. Pokea hiyo pumzi. Pokea pumzi ya Roho wa Kristo. Pokea hiyo pumzi ya Roho wa Kristo. Pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi. Mpaka kule nyuma, pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi ya Roho wa Kristo, ya Roho Mtakatifu, yule Roho wa kweli. Rika bashandare ya bosaya. Pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi. Pokea. Yes Lord. Jesus. Jesus. Kuna mtu Mungu anaachilia kwake kiwango cha kutofautishwa. Nguvu za Mungu ziko juu yake kuachilia kiwango cha kutofautishwa.
Yaani ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia ndani yake ambayo itamtofautisha na kila mtu. Atatofautishwa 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 na mpaka watu walioko hapa. Utatofautishwa. Utatofautishwa. Unatofautishwa. Oh, unatofautishwa. Hii ni nguvu ambayo Kristo Yesu kupitia pumzi ya uhai anaiachilia kwa ajili ya kumtofautisha. Utashangaa mapinduzi yanapita kwenye kila mfumo wa maisha yako. Kila eneo utaona linabadilika. Kila eneo utaona linabadilika. Kila eneo utaona linabadilika. Mpaka kuongea kwako patabadilika. Marafiki zako watabadilika. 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 Kila kitu chako kinabadilishwa. Mpaka kiwango chako cha kiuchumi, kiwango chako cha mawasiliano, kiwango chako cha mahusiano kinakuwa tofauti. Kinakuwa tofauti. Kinakuwa tofauti. Kinakuwa tofauti. Hiyo ni nguvu ya kutofautishwa. Pokea katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ipite kwako. Tayari. Tayari inaenda. Tayari inaenda. Tayari inaenda. Hutaomba kama ulivyokuwa unaomba. Kiwango chako cha kuomba kinaenda kugeuzwa. Kinaenda kugeuzwa. Kinaenda kugeuzwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Karama iliyokufa ndani yako inaenda kunyanyuka tena. Inaenda kunyanyuka. Nasikia pressure ndani ya mtu. Na hicho kizibo kitatoka. Pressure inazidi ndani. Endelea tu. Pressure ya roho inazidi ndani. Kilichoko ndani kitatoka. Hicho kifuniko kitaondoka. Hicho kifuniko kinachozuia hicho kilichoko ndani kisinyanyuke, hicho kifuniko kitatoka chenyewe. My God. Yes. Yes, Lord. Laiti ungeliona usingelinyamaza. Ndiyo Bwana. Inaendelea. Inaendelea. Hicho kifuniko hakitakaa. Pressure inaongezwa ndani. Hiyo roho inayozuia wa utumishi itatoka, itatoka. Hiyo roho inayozuia wa utumishi, hiyo roho, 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 hiyo roho haitaweza kukaa tena. Jesus. Jesus. Yes, pressure inazidi. Ni kama mtu anajaza upepo. Ni kama mtu anajaza. Ni kama mtu anajaza kitu. Yes, inaenda kupasuka. Inapasuka. Ni kama mtu anaijaza upepo kwenye tairi. Upepo unaingia tu. Upepo unaingia tu. Itafika mahali ya kwamba hilo tairi halitaweza kustahimili kiwango cha upepo ulioingizwa ndani, utapasuka. Endelea tu kuomba. Yesu, katika jina la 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 Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yes, katika jina la Yesu. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio mwisho wenu. Ndio mwisho wenu leo. Ndio mwisho wenu. Mungu anaaja naye. Mungu anaaja naye. Huwezi mshika, mwisho wenu leo. Mungu anaaja naye. Jesus. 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 Hebu tulia. Funga macho yako, tulia. Ni mwanapunda. Ni punda, mtoto wa punda alifungwa. Jesus. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mtamkuta mwanapunda, mtoto wa punda amefungwa kwenye mti. Kamfungueni. Mtu akiwauliza ya kwamba kwa nini mnamfungua, mwambieni Bwana ana haja naye. Kuna mwanapunda yuko hapa, mtoto wa punda mkuu Yesu Kristo, lakini amefungwa na Mungu ana haja naye. Mungu ana haja naye. Ewe mwanapunda, sikia neno la Bwana. Bwana ana haja nawe. Wewe uliyemshika na kumfunga, sikia neno la Bwana. Bwana ana haja naye. Umemshikilia miaka mingi, umeamiliki maisha yake miaka mingi, mmemiliki maisha yake miaka mingi. Natangaza mwisho wako, maana Bwana ana haja naye katika jina la Yesu. Bwana ana haja naye. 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 Kwa jina la Yesu, mwachie toka kwake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwachie. Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Kristo Yesu ana haja naye. Kristo Yesu ana haja naye. Anataka kufika mbali. Kristo anataka kufika mbali, na amekusudia kupitia kwa huyo mtu. Atia hapo.
Anapitia kwa huyo mtu, anapitia kwa huyo mtu, anapitia kwa huyo mtu, anapitia kwa huyu mtu, anampanda huyu mtu, anapanda juu ya huyu mtu ili afike na afikishe alichokusudia Yesu kufikisha, alichokusudia Yesu kufikisha, alichokusudia Yesu kufikisha, alichokusudia. My Jesus, my God. Wewe mzimu, mwachie huyo mtu. Ni amri wala sio ombi. Ni amri wala sio ombi. Bwana anaacha naye. Ni amri wala sio ombi. Ni amri wala sio ombi. Ni amri wala sio ombi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kwake, achia maisha yake, toka kwake, kwa jina la Yesu, toka kwake, kwa jina la Yesu, toka kwake, kwa jina la Yesu. My God, Jesus, my Jesus. Kuna mtu ameshikiliwa na roho ya joka. Roho ya joka. Ameshikiliwa na roho ya joka. Roho ya joka. Roho ya joka. Nyosha mkono wako wa kushoto mbele. Roho ya joka. Na Mungu anataka mtumie. Na hii roho ilipata uhalali si kwake, ilipitia kwenye mfumo wa kwao. Ni roho ya nyoka. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya joka machie, toka kwa jina la Yesu. Roho ya joka achia, toka kwa jina la Yesu. Hebu kemea, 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 kemea. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako. Ni roho ya joka, haina uhalali, haijapata uhalali kwa huyu mtu, yani kwa maisha yake, isipokuwa imepata uhalali kupitia kwenye mfumo wa kwao. Kulikuwa kuna heshima ambayo iko kwenye ukoo ya hiyo roho, kupewa heshima, na ikasimama kwenye familia kama joka, ikasimama kwenye familia kama joka. Huyu mtu alipookoka, vita ya kwanza alianza kukutana na vita ya kukimbizwa na majoka hata akiwa amelala. Hakujua ya kwamba ni kitu ambacho kiko kwenye mfumo hivyo. Kemea, tumsaidie huyu mtu. Sasa Mungu ana kazi naye. Lazima hiyo roho ya joka iondoke. Iachie mkono wake wa kushoto, kwa sababu ndio imeshikilia mpaka uwezo wa kupata heshima. Ongeza sauti yako. Kemea kwa jina la Yesu. Huyu mtu akisaidika, inawezekana na wewe utapiga hatua. Ongeza sauti. Wewe joka, ewe joka ndani ya huyo mtu, toka. Ewe joka, ewe joka, ewe joka. Ulianza kupambana naye muda mrefu, siku nyingi. Ulianza kupambana naye siku nyingi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuapiza kwa Yesu Kristo, toka, achia maisha yake. Ondoka kwenye mkono wake, paka kwenye bega lake. Ondoka kwenye lo bega. Yes, inaondoka.
Linajitoa. Linajitoa kwenye bega. Kwenye bega. Kwenye bega. Kwenye bega. Kwenye bega. Kwenye bega. Kwa jina la Yesu. Na ndilo linalomiliki mpaka mfumo wa uzazi wa huyu mtu. Ni hilo hilo linamiliki mpaka kwenye mfumo wa uzazi. Linamiliki mfumo wa uzazi. Linamiliki mfumo wa uzazi. Linamiliki mfumo wa uzazi. Linamiliki mfumo wa uzazi. Kemea. Linamiliki mfumo wa uzazi. Endelea tu, utaona. Endelea kukemea, usinyamaze. Usinyamaze. Unaweza kuongeza sauti zaidi hapo. Ongeza sauti. Ukiona unasema kwa jina la Yesu mate yanajia mdomoni, wewe endelea tu. Maana yake ni mfumo huo huo. Ni mfumo huo huo wa hilo joka. Endelea. Nenda tu. Nenda juu. Nenda juu. Bado. Bado. Nenda juu. Bado. Bado. Wewe joka uliyekaa kwenye bega la kushoto unashikilia mpaka mfumo wa uzazi. Uliyekaa kwenye bega la kushoto na unashikilia mfumo mzima wa uzazi. Kwa jina la Yesu nimekuona uwezi ukajificha. Nimekuona uwezi ukajificha. Nimekuona uwezi ukajificha. Uwezi kujificha ndani ya huyo mama. Uwezi kujificha kwa huyo msichana. Uwezi kujificha ndani ya huyo baba. Hauwezi kujificha. Hauwezi kujificha. Hauwezi kujificha. Achia maisha yake, toka. Kwa jina la Yesu. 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 Wewe joka unayesimamia kitengo cha uzazi na ndoa, uzazi na ndoa, uzazi na ndoa, kizazi na ndoa, mwisho wako umefika. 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 Wewe joka, mwisho wako umefika. Ewe joka, mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika. Kwa jina la Yesu unayehusika juu ya vizazi, kizazi na ndoa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, unayehusika juu ya kizazi na ndoa, toka, chia. Kemea. Unaweza ukaongeza sauti. Nasema ongeza sauti, kuna mtu anashangaa. Ongeza sauti yako. Ongeza sauti yako ili uweze kuvuka hapo. Pambana ili uweze kuvuka. Hilo joka lipoteze uhalali wa kushikilia, likimbie. Liachie kizazi chako. Liachie mfumo wako wa ndoa. Eneo la kuoa na kuolewa. Majira ya kudumu kwenye ndoa. Omba tu, kemea tu, yani usinyamaze. Usinyamaze.
Litie tu jina la Yesu. Kemea kusema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa, ataokoka, ataponywa, ataokoka, atafunguliwa, ataokoka, atakuwa huru, atakuwa huru bali na uonevu wa giza. Litie tu jina la Bwana. Wewe joka uliingia chumbani kwa huyo mtu, joka uliingia chumbani kwake, joka uliingia chumbani, joka uliingia kwenye chumba hicho, wewe joka uliingia chumbani, kwa jina la Yesu, wewe joka uliingia chumbani, wewe joka uliingia chumbani, wewe joka uliingia chumbani, kwa jina la Yesu Kristo, na kulipua toka kwa jina la Yesu. Wewe joka, wewe joka unayetawala kidole chake cha pete ya ndoa, unayetawala kidole chake cha pete ya ndoa, natuma moto kwenye hicho kidole, natuma moto kwenye hicho kidole. My God, yes, yes. Si wa kwenu huyo. Pete mliomvalisha ya ngozi ili awe malikia wa miungu. Ondoka. Ewe pepo la kimalikia, toka kwa huyo mtu. Hebu kemea. Nenda juu. Nenda juu. Maandiko yanasema hutakuwa tena malikia wa falme. Hutakuwa tena malikia wa falme. Maana yake ukivalishwa kwenye ulimwengu wa roho, ukifanywa kuwa malikia, madhara ni makubwa kuliko unavyodhani ama kuliko unavyofikiri. Maana yake mfumo wako wa kuolewa wote utakuwa umeshikiliwa. Huwezi olewa. Utakuwa unajipenda, utakuwa ni msafi sana, una vitu vingi vizuri, lakini hauolewi. Na ikitokezea umeolewa, huwezi ukaishi. Huwezi ukaishi na mume, kwa sababu ukifanywa malikia, mamlaka ya kuishi na mume unanyang'anywa. Hebu kemea, tuwasaidia watu. Unaweza ukaongeza sauti. Maombi haya yatakusaidia wewe. Kama yatakusaidia wewe, omba hivyo, yatakuwa msaada hata juu ya mtoto wako. Kama kwenye ulimwengu wa roho, hiyo roho imekwisha kutengenezwa. Bado, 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 bado. Nenda, ukifika mahali nitaomba. Nitaamuru hiyo roho ikuachie. Nenda juu kabisa, nenda. Nenda. Bado. Malikia. Malikia.
Malikia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia. Yesu anaachia. Kemea, kemea, mwachie mama, mwachie mtoto, mwachie msichana, kwa jina la Yesu mwachie, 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 toka kwake, toka kwake, toka kwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakunyang'anya maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sintakufa kwa mapenzi ya mtu. Ewe jini mauti, ewe jini mauti, uliyenunuliwa kwa fedha ukatumwa kwenye maisha yangu, leo kwa jina la Yesu nami nakutuma kurudi kwa aliyekutuma. Hicho ulichotumwa kufanya na kutuma kufanya huko ulipotoka, katika jina la Yesu. Hilo agano walilolifunga na sadaka ya damu na ahadi zote, ewe jini mauti, ulizopewa ukiniua leo hii, leo hii, kwa jina la Yesu ninakurudisha huko ulipotoka, kwa jina la Yesu. Tayari, weka mkono wako kwenye moyo, funika macho yako kwa kuomba ombi hilo, ili jini halina mamlaka kwako. Ewe jini, una masikio na unanisikia. Nina mamlaka juu yako na mamlaka juu yako. Ulitumwa kuangamiza maisha ya huyu mtu. Ulitumwa kuangamiza maisha yake. Nimekuona hauwezi jificha. Nimekuona hauwezi kujificha. Nimekuona huwezi kujificha. Naomba nileteni huyo mtu hapa. Nimekuona hauwezi kujificha. Huwezi jificha. Ulitumwa. Ulitumwa. Umetumwa na mwanamke. Umetumwa na mwanamke. Nami ninakutuma.
Jina la Yesu. Ulitumwa na mtu, nami ninakuamuru ondoka ndani ya mama huyu, ondoka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Pepo mauti, toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka kwake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eka mkono wako kwenye moyo, weka mkono wako kwenye moyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Jesus. Kuna mtu katumiwa pepo la nuksi. Kila kitu anachopanga kinavurugika tu. Pepo la nuksi kwa jina la Yesu. Hebu kemea wewe pepo la nuksi kwa jina la Yesu. Pepo la nuksi, balaa na mikosi kwa jina la Yesu, uliyetumwa kwa huyu mtu, uliyetumwa kwenye maisha huyu mtu, uliyetumwa kwenye maisha huyu mtu, kwa jina la Yesu na kwa pisa Yesu Kristo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nacho moto kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jesus. Kuna mtu anaumwa na mguu wa kushoto kwenye mfupa, kuanzia kwenye magoti kushuka chini, na jambo hilo limekuwa ni anaumwa kwenye majira fulani afu inaisha, anaumwa inaisha, na imeanza tena kumuuma, imeanza kumuuma. Kuna mtego wa giza ambao aliukanyaga, ni mtego wa kichawi kwa jina la Yesu, ni mtego wa kichawi. Wewe pepo kwenye huo mguu, toka, achia kwa jina la Yesu. Huo mtego na uharibu, huo mtego na uharibu, huo mtego kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Achia mguu wake wa kushoto, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, funguka, achia mguu wake kwa jina la Yesu, na hilo tatizo likakome, hayo maumivu yakakome kwa jina la Yesu Kristo, hayo maumivu yakome kwake katika jina la Yesu. Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu watu wanakula juu ya kichwa chake, wanakula juu ya kichwa chake. Sasa unaona ndege au wanaoruka juu ya kichwa chake, lakini wanadonoa, lakini sioni kitu wanachokula juu yake, lakini wanadonoa. Kwa hiyo wanakula kwenye akili. Sijui mfumo wake wa akili ukoje, lakini kuna watu wananufaika kichawi kupitia akili, kwenye akili zake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu kemea tumsaidie, kemea tumsaidie, kemea tumsaidie, kemea tumsaidie kwa jina la Yesu. Nyewe mnaotumia akili za huyu mtu, oh, mnaotumia akili zake kichawi, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu naachia moto, moto kwenye akili zake kwa jina la Yesu. Toka, Jina la Yesu, toka, achia akili zake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na wanyang'anye hicho chakula mnachokula kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kimewekwa na Mungu kwa ajili ya manufaa yake, na wala sio kwa ajili ya watesi, na wala sio kwa ajili ya watu wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. My God, my Jesus. Kuna mbibi, bibi anauvuta mguu wa mtu na kamba nyeusi, lakini ni bibi, ni bibi. Jesus, siwezi kukueleza undani wa huyu bibi, lakini ulimwengu wa giza wanaelewa. Hawampi huyu mtu kusonga, anajitahidi kujivuta, hasogei, lakini wameshika, wamefunga miguu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mbibi, ni mbibi, ni mbibi. Hebu kemea tumsaidie. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako. Bado, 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 bado. Unafikirije? Unatamani kupiga hatua, lakini kuna nguvu inakurudisha nyuma, alafu uioni. Lakini bibi ndio anayevuta hiyo miguu. Bibi ndiye anayevuta miguu, ni bibi ndiye anayevuta miguu, ni bibi ndiye anayevuta hiyo miguu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kemea tu. Wewe bibi wa mambo ya kichawi, kwa jina la Yesu Kristo unaifunga hii miguu, unaishika hii miguu kwa jina la Yesu, unaivuta nyuma, utaki apige hatua. Wewe bibi kwenye familia, wewe ni bibi kwenye ukoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu naachia moto, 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 moto kwenye miguu kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, naikata hiyo kamba kwa jina la Yesu wa uchawi na ukata, toka, wachie moto kwa jina la Yesu kwenye mguu wa kushoto, moto, moto, moto kwenye mguu wa kuume, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Hiyo kamba ya uchawi naikata katika free for the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My God, my Jesus, my Jesus. Namuona mtu anagongemelea msumari, ni kama umelegea, anaukaza. Umelegea, anaugongomelea kwa kuukaza. Jesus, Jesus. Huyu mtu ndo aliyesababisha huu msumari kulegea. Sijui ni maombi gani alikuwa anaomba na amesababisha huo msumari kulegea, lakini ghafla wale ambao walikuwa wanaushikilia na kusababisha huo msumari wameanza kuukaza tena. Na kuna maombi huyu mtu alikuwa anaomba kwa ajili ya kulegeza huo msumari. My Jesus, hebu kemea tumsaidie huyu mtu. Unaweza kuongeza sauti yako? Bado. Bado, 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 bado. Bado. Ulishalegezwa, alishaulegeza. Na yeye akaanza kuona vitu vimeanza kuachia, lakini ghafla umeanza kuukaza tena. Wanaukaza. Wanaukaza. Na mambo yameanza kubadilika. Mambo yameanza kubadilika. Mambo yameanza kubadilika. Oh, hebu ongeza sauti yako. Bado.
Hayo maombi yawe akiba na uko kwako. Hayo maombi yawe akiba na uko kwako. Hayo maombi yatakuwa akiba na uko kwako. Ongeza kulitia jina la Bwana. Litie jina la Bwana. Litie jina la Bwana. Litie jina la Bwana. Kwa jina la Yesu, nyie mnaogongemelea huo msumari, kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kukaza, kwa ajili ya kukaza hilo agano, kwa ajili ya kukaza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya, huo msumari uliokazwa utaanguka chini kwa jina la Yesu. Napiga mikono na nyundo yao kwa jina la Yesu, napiga hiyo nyundo ya kichawi nao wanaotumia hiyo nyundo kwa jina la Yesu Kristo, na ukata huo msumari, huo msumari wa mateso, huo msumari wa aibu, huo msumari wa laana, na ukata kwa jina la Yesu, na ukata, na ukata, na ukata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My God, kwa jina la Yesu. Kuna ugomvi uko hapa kwa huyo mtu. Ugomvi uko kwa huyu mtu. Ni mwanamke yuko kwenye ndoa. Ni mwanamke, yani ameolewa. Kuna ugomvi mkubwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maombi ya huyu mtu. Kwa nini anaomba kwa ajili ya huyo mwanaume? Na hiyo vita inasababishwa na nguvu sio iliyoko ndani ya mume wake. Mume wake hana shida, isipokuwa kuna nguvu nyuma ya mume wake, nguvu iliyoko nyuma ya mume wake ambayo iko kwao, haitaki hayo maombi. Kwa inapigana na huyu mtu. Kwa nini anaomba? Pigana na huyu mtu, kwa nini anaomba? My Jesus, hebu kemea. Kemea. Unaweza ukaenda zaidi hapo. Mwachie haraka huyu mama. Lucifer, nina mamlaka juu yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuapiza kwa Kristo Yesu. Toka ndani ya huyu mama, achia maisha yake, toka kwake, toka kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka. Ninapiga hiyo mikono yaliyoshikilia na hao wote wanaopigana, hiyo roho inayopigana na maombi ya huyo mtu, kwa jina la Yesu naipiga, haribika, ng'oka kwenye maisha yake, fitinika, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, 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 haribika, toka kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwake, toka kwake, toka kwake. Nina mamlaka juu yake, naingilia kati hiyo vita, naingilia kati vita huyo baba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu. Toka mwachio mama kwa jina la Yesu, natuma moto, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Jesus. Kuna pepo ambalo linadai sio chaguo lao.
Ni pepo ambalo linadai ya kwamba huyu sio chaguo letu, sio chaguo letu. Kwa hiyo hiyo miungu ilikuwa haitaki ya kwamba huyu mtu aoe hapo. Unaweza ukakemea, tumsaidie huyo mtu. Wanadai sio chaguo, sio chaguo. Kwa hiyo wanapigana na huyu mama. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakukamata, ninakufunga kwa jina la Yesu, na kung'oa, toka kwa jina la Yesu. Toka na mamlaka zako, toka na utawala wako, toka na nguvu zako, toka na mikataba yako, toka na maagano yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haribika na utawala wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba mshangilie tena Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.